Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo tuna darasa zuri ambalo leo nataka nikufundishe. Inawezekana kuna mtu amekusaliti au kuna mtu ameenda kinyume kabisa na ile imani ambayo ulikuwa umeiweka kwake. Sasa inapotokea hivyo, inawezekana maswali mengi ya watu wengi wanahisi amekosea tu, atajirekebisha, wenda atabadilika. Nataka nikwambie, ukiona amefanya hivyo, ni mtu ambaye hadanganyi, ila ni ukweli na uhalisia wa maisha yake. Ni mtu ambaye atakuumiza tu, atakutesa tu, atakuhangaisha tu, hata umbembeleze vipi, hata ujishushe kwake vipi, hata kama unampenda vipi, huyo mtu ambaye yuko tayari kusaliti kitu ambacho mlipanga, kusaliti na kukudanganya na kukupuuza na kuacha kukuthamini na kuona mtu usiyefaa, yaani huyo ni zaidi ya ukoma. Unachotakiwa wewe ni kujua kwamba hata kama unampenda, utabembeleza, utafanya kila mbinu, lakini matokeo ya yale yote baadaye tena atakuumiza kwa mara ya pili. Kuna wanaume wengi na kuna wanawake wengi wanateseka mpaka leo, kwamba baada ya kutendewa unyama mara ya kwanza wakawapa nafasi ya pili, wakatendewa unyama mara ya pili, wakawapa nafasi ya pili, wakatendewa unyama mara ya tatu, lakini hawakukoma. Matokeo ya wale walikuja kuachana, lakini bado wanateseka, wanaumia kwa ajili ya watu. Unapozidi kukomalia kitu ambacho kinakutesa, kinakuumiza, kinakuhangaisha, inafikia hatua unakuwa sugu kwenye mawazo, sugu kwenye maamuzi, sugu kwenye vitendo vya maisha yako, kwamba unaona kwamba mimi maisha yangu na platform ya maisha yangu nimeumbika kuumia, baada ya kuzidi kuumia huku bora nikomae na hiki. Lakini kumbe unashindwa kuelewa kwamba Mungu anataka akiondoe kile kitu, ila wewe unaking'ang'ania. Kumbuka, unapoacha kitu kisichofaa, jua nyuma ya kile kitu kisichofaa kuna mlango wa furaha na mafanikio. Watu wengi hawajui, ndio maana unashangaa unahangaikia mpenzi, unahangaikia mahusiano hayafai, lakini bado unahangaikia, unahisi kwamba ndo kitu pekee. Hapana, kumbuka wewe hujaumbika hapa duniani kuteseka, hujaumbika hapa duniani kuwa mtu usiyefaa, hujaumbika hapa duniani kuwa mtu unayehangaika sana hapa duniani. Umeumbika kufurahi, umeumbika kuenjoy. Kitu kisichofaa, jua nyuma yake kuna kinachofaa. Kitu kinachokuriza, jua nyuma yake kuna kitu kinachotaka kufurahi, kukuchekesha. Nyuma ya kitu kinachokupuuza, jua, amini, nyuma ya kitu kinachokupuuza kuna furaha na mtu anayekupenda na kuthamini. Unapopoteza muda wako kwa kitu kisichofaa, ina maana unafunga fursa ya vitu vinavyofaa ambavyo vimejipanga foleni vinakufukuzia. Duniani wewe umeumbika kuwa ni source ya mtu ambaye unakaa pale, yes, I'm a king, then things will come up. Nataka nikupe hii siri. Watu wengi wanahisi haya mambo unayoyaongea mara wengine ni uongo. Hapana, jaribu siku moja utakuja kuona. Siku ukiacha kufukuzia vitu unavyovihitaji hapa duniani, vile vitu vitaanza kuandamana na kupanga foleni kwa ajili yako. Siku ukiacha kulilia pesa, pesa itaanza kukukimbilia. Watu wanapata magonjwa na mikosi kwa sababu magonjwa na mikosi hawavililii vile vitu. Kitu usichokililia ndo kinachokukimbilia. Kitu unachokililia kinakimbia, kinajificha kisionekane. Kitu usichokikimbilia kitakuja kwako ili na chenyewe kipate nafasi kwenye maisha. Leo unalilia kitu gani hapa duniani? Kiondoe. Leo unaumiza kichwa kwa ajili ya kitu gani hapa duniani? Acha kuumiza kichwa. Leo unahangaikia nini hapa duniani? Acha kuhangaika nacho. Unachotakiwa wewe ni kuishi maisha ya furaha. Unachotakiwa wewe kama ni kazi, endelea kufanya tu. Acha kuumiza kichwa kwa ajili ya vitu. Vitu unapoviumizia kichwa, vile vitu vinakimbia. Vitu usivyoviumizia kichwa, hivyo vitu vitakuandama na kufuata. Unataka mpenzi, kwa nini unahangaika? Unataka akupende, kwa nini unasumbuka? Mara piga simu, mara tuma message. Ni mwanamke lakini unaumiza kichwa, piga simu, tuma message. Hapana, mahusiano kama hayafai, hata utume message mara 10,000, yani unazidi kama unampigia mbuzi gitaa.
Mtu asiyekupenda hata upige simu mara 20, yani anaona ni uchafu na ni takataka. Mtu anayekupenda hautosumbuka hata muda mwingine kumpigia simu, yeye mwenyewe atakujulia hali, oh mami umelala, mami umeamka. Duniani hapa tafuta hivyo vitu, tengeneza thamani yako, hivyo vitu vitakuja. Na anapokuja mtu usianze kuchati, kupiga simu, yani kujiona kama unaenda kupoteza. Unapotengeneza ile scarcity mindset, unatengeneza mawazo ya kupoteza, mawazo ya kukosa, mawazo ya kitu kukimbia, kitakimbia. Akili yako iliko ndiko na matokeo yako yalipo. Akili yako ikiwa kwenye kukataliwa na kuachwa, utaachwa na kila mtu, hata mtu asiyefaa kukuacha atakuacha. Lakini akili yako ikijaa utajiri, kuvutia vitu, kuwa na kila kitu unachokihitaji, vile vitu vitaanza kukufata na kukuandama kila mahali. Duniani tunaenda na mahesabu ya kutengeneza kuwa na kila kitu ili vitu vianze kuandama. Dunia hii usililie kitu. Unapokililia unapoteza thamani na kile kitu kinaanza kukuchekea na kukudharau. Duniani hii ndo kanuni. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you. Be a shining star. Thank you.